Oh, ahadi
Ahadi zake Bwana Ndio na amina.
ni ndio.
Jumamosi hii katika ukumbi wa Safina Radio. Katika kuhitimisha semina ya siku 6, Jumamosi hii tutafanya operesheni maalum ya maombi maalum kwa ajili ya kuwatafuta wacha Mungu wote waliofungwa ili kuwaweka huru kabisa kabisa.
Uzao wa Ibrahim ulitafutwa na Yesu kila mahali walipokuwa ili waondolewe kwenye mateso, waondolewe kwenye shida, waondolewe kwenye laana, waondolewe kwenye vifungo, waondolewe kwenye mateso, waendelee na agano la Ibrahim.
Je, unajua umefungwa wapi unakohitaji kufunguliwa? Na je, unakifahamu kifungo cha muda mrefu kinachokutesa? Au je, upo katika familia au jamii yenye vifungo? Na je, unajua kuwa hata kama umeokoka unaweza kufungwa, na ili ufunguliwe kuna kuhitaji kufuata kanuni za Mungu kama mcha Bwana?
Silaaniki, uchawi hauko juu yangu, hauko kwa watoto wako, wala juu yako, wala kwenye ukoo wako, wala kwenye damu yako, wala kwenye kazi yako, wala ndani yako.
Je, unajua kuna vifungo hatutaweza kujifungua wenyewe baada ya kufungwa? Ni hadi kuhani wa Mungu aliye hai asimame na kutoa amri au tamko ndipo ufunguliwe.
Hapana uchawi wala uganga juu yako. Hakuna mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, hakuna. Balaki na Balaamu wakataka kumlaani, wanalaanije vinasaba vilivyobeba baraka? Akasema ya kwamba alichokibariki Mungu hakuna awezaye kulaani.
Usisubiri kifungo kikazwe. Njoo Jumamosi hii katika ukumbi wa Safina Radio ili ufunguliwe na uwekwe huru kabisa. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifungo cha namna yoyote, Mungu pekee atasimama na kuyafungua maisha yako.
Hukumu haipiti sehemu nyingine, hukumu inaenda mpaka kwenye historia ile. Wewe pepo ulikuwa unakaa ndani ya huyo mtu kwa sababu ni mtu wako, lakini saa hii unakaa wapi wakati nyumba yako imeondoka? Haya, ufalme wako umefitinika, kufa ndani yake, kufa. Wengine wana mizimu ndani mwao. Haya, fire!
Andaa sadaka yako na juu ya bahasha yako andika Yeremia 34 mstari wa 8 mpaka 10 na Zaburi ya 145 mstari wa 19. Watu wote mnakaribishwa.